Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, katika maneno ambayo Allah yuwapenda zaidi baada ya Qur'ani ni mtu kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni matamshi haya manne. Kisha Rasul asema haidhuru utaanza na subhanallah ama utaanza na Allahu akbar, yote utakayoanza nayo yote ni sawa. Ulama wanasema neno hili subhanallah unapokuwa ni mwenye kulisema kwa wingi, inakuwa sababu ya wewe kulindwa kutokana na maafa na mitihani ambayo yangekupata. Na hii ndiyo ilikuwa hali ya Nabillahi Yunus alayhi salam, alipomezwa na nyangumi na samaki mkubwa, alipomeza akawa katika tumbo ya samaki. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwa nini Allah alimwokoa na kumtoa Nabillahi Yunus kutoka hali nzito kama hiyo. Allah asema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Allah asema katika suratu Safat, lau huyu mtume wangu Nabillahi Yunus hangekuwa ni katika wale ambao walipokuwa duniani wakati wa neema, wakati wa amani, wakati wa khairi, hangekuwa ni katika wale ambao wanaonisabih, wanaosema subhanallah, basi ningemwacha ndani ya tumbo ya huyo samaki mpaka siku ya Kiyama. Ndipo ulama wasema subhanallah, neno hili unaposema wakati wa faragha, basi pindi unapokuwa katika shida inakuwa sababu ya Allah kukuokoa.